Yes bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana sana kwenye chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ambayo inakupa updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kushare na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, au sio bwana? Bwana, moja ya habari kubwa, habari ya kuumiza, habari ya kushangaza kwa mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans ni hii hapa. Bwana, kama tunavyo kwamba takriban miaka mitatu imepita baada ya Haji Sunday Manara kufungiwa na kamati ya maadili ya TFF kwa zaidi ya miaka miwili, na alikuwa ni msemaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans, lakini baada ya Haji Sunday Manara kufungiwa, basi kiti hicho au kijiti hicho aliamua kupewa Ally Kamwe, huku akitokea katika kampuni au katika moja ya media kubwa sana hapa nchini Tanzania, Azam TV, anakutua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans, na ameweza kudumu katika kikosi cha wananchi au katika viunga vya wananchi Young Africans kwa zaidi ya miaka miwili, na ameweza kufanya kazi kubwa, ameweza kufanya kazi bora na wananchi, lakini pia na mashabiki pamoja na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wametokea kumpenda na kumkubali sana kutokana na umaridadi wake mkubwa sana ambao amekuwa nao, kutokana na kazi yake kubwa ambayo amekuwa nayo. Lakini kwa siku 5-6 miamba hii kwamba Ally Kamwe aliitwa na kamati ya maadili kwa kosa ambalo aliweza kulitenda, kwa kosa ambalo halijulikani mpaka hivi sasa ni kosa gani ambalo aliweza kulitenda mpaka anaitwa na kamati ya maadili ya TFF. La sio kwamba na kuitwa yeye peke yake, bali aliitwa na msemaji wa na afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club ambaye anaitwa Ahmed Ally, lakini pia uzo na Masinza ambaye ni msemaji wa Kagera Sugar. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kwamba afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe amefungiwa kwa zaidi ya miaka miwili na kamati ya maadili ya TFF pamoja na mwenzake ambaye anaitwa Hamisi Masanzara wa Kagera Sugar. Ahmed Ally wa klabu ya Simba ni kwamba yeye hajakutwa na kosa lolote au hatia yoyote, hivyo msemaji au afisa habari wa klabu ya Simba yeye yupo huru kabisa. Ahmed Ally kwamba yeye yupo huru kabisa, hana kosa lolote, bali Ahmed Ally Kamwe ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ameweza kufungiwa kuto kujihusisha na soka, kuto kujihusisha na mpira katika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kama ilivyokuwa kwa Haji Manara, kama ilivyokuwa kwa Haji Sunday Manara, msemaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans ambaye pia ni CEO wa Manara TV, kwa kuto kujihusisha na soka mpaka miaka miwili ipite, au sio bwana? Na kwamba Kitumbo wa Tabora United ameachiwa huru na amerudi kwenye mpira kama kawaida, na yeye hana kosa lolote. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba hukumu itatangazwa baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kupita. Hivyo nikwambie tu kwamba baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kupita, hukumu ya Ally Kamwe itatangazwa rasmi kwamba bwana Ally Kamwe amefungiwa miaka miwili kuto kujihusisha na soka lolote. Baada ya taarifa hii kutoka ni bwana, ni kwamba mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wameonekana kusikitishwa na taarifa hii na wameweza kuilaumu sana TFF juu ya kitendo ambacho wameweza kukifanya. Lakini pia ni kwamba Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ni msemaji wa zamani wa Young Africans ni kwamba ameweza kufurahia au ameweza kuenjoy baada ya taarifa hii kutoka kwamba ni kwamba hapa kuwepo na ushirikiano au na uelewano mzuri kati ya Ally Kamwe na Haji Sunday Manara. Of course ni taarifa ya kusikitisha kweli kweli kama Ally Kamwe ameweza kufungiwa kuto kujihusisha na soka katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo ni jambo la kusubiri na kuona baada ya mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba, hukumu yake Ally Kamwe itatangaza rasmi, au sio bwana? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe unikose usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe uweze kujiunga nasi.